Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
It's Friday, Ijumaa leo ndugu jamaa na marafiki. Mimi nina furaha kubwa kabisa kugundua kwamba unanifuatilia na umekuwa mwanafamilia wa Gilly Bonny Online TV. Karibu sana ndugu yangu, kuna mengi ambayo tunatakiwa kusikia katika sehemu ya magazetini, hasa katika zile kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti Uhuru leo hii ikiwa ni Ijumaa, okay? Nishasema hilo, tarehe 29 mwezi wa 3 2019. Uhuru ukurasa wa mwanzo linaandika JPM alivyofichua rushwa 7 za aibu kwa vigogo, imo ya wale waliotaka kupiga mamilioni kwa kusafirisha wahudumu wa ndege kwenda kupaka rangi ndege za rais nje ya nchi siku 15 hadi 30. Asisitiza mtu awe CCM awe mpinzani, akiwa mla rushwa hana nafasi. Pasipoti Tanzania yatoa tuzo ya dunia kwa ubora. Agiza mazito kwa mabalozi magereza. Mama na mwana wadakwa na zigo la dawa za kulevya. Jukwaa la tafakuri za Nyerere kuanza kutikisa kesho. Alafu linaandika Sheikh Mohamed bin Isa atoa neno kwa TAKUKURU kuhusu utaifishaji mali za rushwa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Taifa Stars Serengeti Boys zitakavyopiga fedha AFCON. Simba ya geuzia kibano Mbao FC. Hakimu kesi ya Michael Wambura ang'aka. Mchunga hela kulipuka leo. Gazeti ya Habari Leo linaandika kamata wala rushwa sukuma ndani JPM. Asema hakuna kuangalia chama, taasisi, cheo, nafasi ya mtu. Habari kwa kina ukurasa wa pili. Kafu yazidi kubana wabunge wake. Awalipua wakala wa ndege azuru ghafla uwanja wa ndege da. Huyo ni Rais Magufuli. Sasa Yanga yavamia Mwanza. Ukurasa wa mwisho linaandika Yanga yavamia Mwanza, Dimples asakamke, Shime atamba twiga kung'ara dhidi ya Kongo. TFF yatenga bilioni 2 kuboresha viwanja. Gazeti Habari Yetu ukurasa mwanzo kabisa linaandika kundi la Boko Haram laua watu 10 Niger. Habari kwa kina ukurasa wa 15. Mbowe matatani tena, adaiwa kutafuna mamilioni ya fedha za ujenzi wa ofisi za chama. Bavicha wafunguka, wasema siku zake za uwenyekiti zinahesabika. Haya bwana. Rais Dr. Magufuli afanya ziara ya kushtukiza, wanachama Yanga wa mkata Mkuchika. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwanzo lina taarifa. Habari picha hapa namuona anaitwa Patrick Olososopi, huyu ni mwenyekiti wa Bavicha Taifa na Mheshimiwa Freeman Mbowe hapo. Mbowe kashika tama lake, Sosopi naye basi kama ananena jambo hivi. Ukurasa wa mwisho linaandika wanachama Yanga wa mkata Mkuchika. Ukurasa wa mwanzo kabisa gazeti Jamvi la Habari leo hili linaandika JPM apangua dili la wajanja, maafisa walitaka kupeleka ndege ya serikali kuichora picha ya twiga kwa shilingi milioni 160, asema aligoma na ndege hiyo ikachorwa kwa milioni 7. Aipongeza TAKUKURU kwa juhudi zao za kupambana na rushwa. Alafu mbivu mbichi kesi ya Nasari leo, sheria ya vyama vya ushirika kuboreshwa, waziri. ACT Wazalendo washikwa pabaya, matumizi mabaya ya dini ya Kiislamu katika siasa yazidi kuwaweka njia panda, wahaha kujinasua na kutafuta huruma. Waokoteza mashehe kuwatetea waishia kumkana shehe mwenzao bila kuyakana madudu ya ACT. Haya, pasipoti ya Tanzania yang'ara tuzo za kimataifa. Haya, Malta. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Pan Africa yaomba msaada kwa RC Makonda, mrembo Lin amtaka Diamond aache ushamba, changia changia Yanga yafikisha milioni 60, Matola na wapongeza wachezaji wangu. Azam FC kuonesha kazi kuoneshana kazi na Kagera Sugar, uwanja wa Jamhuri Morogoro ni shida. Serengeti Boys yatua Kigali kushiriki michuano maalum. Majira ukurasa wa mwanzo, Magufuli atibua dili la upigaji mamilioni ni kupitia kubadilishwa rangi ya ndege ya serikali aina ya Fokker 50. Wapigaji ilikuwa wachukue zaidi ya milioni 328, kazi yafanyika kwa milioni 7.
Ulaya akwamisha kesi ya vigogo Chadema. Ujenzi wa reli ya kisasa wawaliza wakazi kipawa wamuita Magufuli. Serikali kuifanyia maboresho sheria vyama vya ushirika. Mwenyekiti wazazi aingia matatani akidaiwa kodi. Wanafunzi watumia bodaboda kupelekwa hospitali. MCT wadau washinda kesi ya sheria ya huduma za habari. Waziri Biteko azindua bodi ya GST, aipa maagizo muhimu. Ukurasa wa mwisho gazeti Majira linaandika Yanga waliteka jiji la Mwanza, Alliance wapania kufanya maajabu. Haya, Mtanzania fikra ya kinifu Ijumaa leo linaandika JPM awasha moto. Rushwa bado tatizo, ndege ya ATCL, fedha za kigeni, hatua. Kila kitu kimeandikwa kwenye gazeti hilo kwa kina. Serikali ya angushwa mahakamani sheria ya huduma za habari. Aliyedaiwa kutekwa na Manga akabidhiwa polisi Kenya. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo linaandika Rais Magufuli hana utani, ashtukia dili la ndege ya serikali kupakwa rangi kwa mamilioni ya fedha, atoboa siri ya kufunga maduka mengi ya kubadilishia fedha nchini. Boeing yatangaza marekebisho ya toleo la 737 Max 8. Boko ndio turufu ya Stars Afcon. Mahakama serikali ifanyie marekebisho sheria ya habari. Tatizo CACT ni mimi safe. Haya, ukurasa wa mwisho linaandika Boko turufu ya Stars Afcon, Zahera atua Mwanza ajibu nje, Ole rasmi miaka 3 Man U. Gazeti Nipashe linaandika JPM asimulia alivyofanikisha kunaswa watuhumiwa rushwa, asema alitaka wakamatwe wakiwa ndani ya magwanda ya CCM, anika alivyokoa mamilioni uchoraji wa twiga, simulizi Mkenya kutekwa kimafia, sheria ya habari yapigwa kumbo. Mahakama EAC yataka vipengele kandamizi uhuru wa habari kufutwa. Membe aibuka kortini kesi ya fidia milioni 10, bilioni 10, bilioni 10 hizi. Haya, gazeti Tanzania Daima leo hili linaandika Membe nitamwaga mambo hadharani. Haya, Chadema yalaani polisi kuvunja mkutano ACT, wanahabari wasafisha fukwe posta. Yanga yatua Mwanza kijasusi, wanaharakati waibwaga serikali mahakamani. JPM ashtukia upigaji serikalini, wajanja walipanga kuchota nembo ya twiga, kuchora nembo ya twiga kwenye ndege ya rais kwa milioni 160. Ukurasa wa mwisho linaandika Azam FC Kagera Sugar kitaeleweka leo Kaitaba. Yanga yatua Mwanza kijasusi. Zahera asema iwe mvua iwe liwe jua, Alliance lazima wakae. Simba yapania kisasi kwa Mbao FC. Gazeti hili ukurasa mwanzo Tanzanite linaandika kigogo TAKUKURU ajitwalia zaidi ya shilingi bilioni 1. Rais Magufuli aagiza akamatwe aokoa zaidi ya milioni 200 zilizotaka kutafunwa na TAA. Wakati Zitto Kabwe akihaha kuvuruga nchi, Rais Magufuli afikisha umeme hadi vijijini. Bwana we. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandikaje kwamba Yanga yamkatalia Mkuchika, Man United yamchukua Sokija jumla jumla. Bwana, tutahitimisha na magazeti ya kimichezo na burudani leo hii Friday. Yako pia mengi ambayo yapo. Bingwa linaandika Simba yageuka mtaji DRC, Athens nje akusanya wanajeshi wake na kukimbilia jiji la Makonda. Athens Niyonzima msinitanie. Haya, mazoezi Simba birthday Kasoko keki. Okay? Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika mnasemaje? Sakeja apiga vijembe wote waliomkosoa, asaini miaka 3 Man United. Man City yatuma ofa Swansea City. Katos kumvuta Hazard Madrid. Gazeti jingine hapa ni Mwanaspoti linaandika kwamba Magori afichua usajili Simba rasmi. Ole rasmi akapewa jumla Man United. Feitoto haribu atetewa. Alafu Zahera atuliza ishu kwa ajibu. Dimples ndoa huyo ndiyo saizi yangu. Haya. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika kimenuka, Sanchez aivuruga United kwa De Gea. Alafu tutakamilisha na gazeti kuna championi hapa tulisikie. Ole asaini miaka 3 Old Trafford, Mourinho Liverpool pumzi imekata, Baka ya muweka sokoni Malcolm. Alafu Kobe mimi ni bora kuliko Jordan na LeBron. Okay, haya gazeti hili jingine hapa ni Ijumaa. Ijumaa leo linaandika Lin amtikisa Tanasha kwa Mondi, mama simulia mateso siku 356, exclusive kabla hata ya mwaka mmoja madarakani, Jokate si huyule. Si yule kwamba exclusive kabla hata ya mwaka mmoja madarakani Jokate si yule. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika sare itazibeba Man City, Arsenal, Liverpool, Spurs. Nahodha Galatasaray awashangaza wengi. Coutinho atolewa chambo Barcelona. Bwana, tunafika tamati ya magazetini hapo leo hii Ijumaa. Asante Mungu kwa pumzi, afya na baraka zake. Mimi nakutakia wakati mwema. Kisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Kila siku asubuhi usisahau kwamba tunaweka magazeti haya na unayapata kupitia Gilly Bonny Online TV. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.